Ni jina gani ukimsave mchepuko au mtu wako wa pembeni kwenye simu yako sio rahisi kuweza kufahamika?
Yaani jina la kifano kama mchepuko.
Yeah.
Yapo mengi.
Mfano
Naweza nikamwita Shabani.
Shabani.
Ama nikamwitika hata jina lake. Naweza nikamweka dada.
Dada.
Dada Aisha, hivyo yani.
Mfano sasa dada Aisha anatuma nimekumisi, unajibu vipi hapo? Na mtu wako ameona.
Hawezi kutuma. Huwaga mchepuko kama mchepuko. Kuna seli nyingi sana za kumlimit yani asikuzoee.
Mfano.
Naweza nikampa kodi. Kodi aidha namba 8 au namba 7 kama unavyoiona 7 na 8. Naweza kumpa ile pale, naomba ukituma 7 najua uko mwenyewe. Ukituma 8 najua uko na mchizi. Unajua eh? Kwa hiyo na mimi akinitumia 7 na mimi namtumia 7, niko mwenyewe.
Niko mwenyewe. Hiyo ni ngumu kufahamika kabisa.
Hiyo ni ngumu kufahamika lakini yani mambo akinijibu mambo si, namtukana.
Unamtukana kuonyesha kwamba
Sio yeye. Umeelewa eh? Yaani hapo sio yeye yani.
Kodi nyingine ukiachana na 8 na 7.
Yaani anaanza kwanza na 8 na 7. Ashikianza na 8 na 7, kwa mfano labda akinitumia 8 anajua mambo. Namtumia 8 hiyo hiyo poa, niko peke yangu. Yaani 8 afu anajua mambo mengine yanaendelea.
Hapa anaendelea sasa anajiongeza yeye.
Ila akinitumia yaani ya kwanza mambo, huyo awe wa kumtukana kabisa, sio yeye, inawezekana mamake au mumewe.
No, mzee wangu.
Hiyo noma.
Umewahi kutumia kwa muda gani hiyo na haijawahi kujulikana?
Miaka 2.